Idadi ya kina mama wajawazito na watoto wachanga wanaofariki wakati wa kujifungua inatarajiwa kupungua maradufu kufuatia ama katika kaunti ya Vihiga kufuatia uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha kisasa cha kutoa huduma za kiafya kwa kina mama wajawazito kutoka kwa wakfu wa Safaricom M-Pesa. Anaarifu Sheldon Asahulu.
Hospitali ya Rufaa ya Kaunti ya Vihiga katika uzinduzi wa ujenzi wa kituo maalum cha kuwahudumia kina mama wajawazito, Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo amesifia mradi huo ambao ujenzi wake unaendelezwa na kampuni ya Safaricom kupitia wakfu wa M-Pesa.
Ukiangalia takwimu ambazo ziko zinaonyesha kwamba bado akina mama wengi na watoto wanakufa wakati wanaenda kuzaa ama wakati wanazaa, na ni kwa sababu akina mama wengi bado hawaendi hospitali, wanakaa huko vijijini na wanaenda hospitali tu wakati wa kuzaa unafika. Na ujenzi wa hii hospitali itapeana sasa nafasi kwa wakina mama kuja kwa hii hospitali ili wazae ama wazalie pale. Na wakati huu naweza sema kwamba kama Vihiga County tumepiga hatua kubwa kwa upande wa kina mama na watoto.
Kituo hicho kitajumuisha vitengo vya huduma za kimsingi na zile za dharura kwa kina mama wanaojifungua.
Hakuna mama anafaa kupoteza maisha yake akiwa analeta maisha duniani. Kwa hivyo natumai kuwa by the time we will be finishing this facility, we will be able to save so many lives.
Mwenyekiti wa wakfu wa M-Pesa Joseph Ogutu ameeleza kwamba mradi huo utagharimu kima cha shilingi milioni 60 na kuwa unatarajiwa kukamilika chini ya kipindi cha miezi 8.
There will be a 10-bed antenatal unit. We are going to have a 20-bed postnatal unit. We are going to have an 8-bed newborn unit, particularly to support preterm children, to make sure that when they're born with that condition, they're able to be nurtured to the point of maturity. We are also going to put up a theater for CS section. We are also going to have a kangaroo unit, which again is part of supporting the children who are preterm to make sure they experience the warmth of a mother and perhaps even the warmth of a father, because a kangaroo unit is both for the mother and also for the father.
Mkurugenzi wa idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Vihiga Benjamin Nduswe ameeleza kusikitishwa kwake na idadi ya juu ya vifo vya kina mama na watoto wanaofariki wakati wa kujifungua, akitaja kwamba kituo hiki kitakuwa na umuhimu mkubwa kupunguza takwimu za vifo vinavyotokana na mama wajawazito.
As a country, for every 100,000 live births, we are losing 178 mothers. For Vihiga, we are losing 75 mothers. We are just slightly below the national numbers. For children, it was worse. In 2015, I think we were losing an average of 44 of them for every 1,000 born. And now, at the moment in the country, we are losing 12 of them for every live birth, and in Vihiga, 10 of them. These numbers look like they are just numbers. But remember, somebody only has one mother. Once you lose your mother, hizi number tunasema only 500 out of 100,000, they don't matter to you. Because for you, you've lost 100%. Once you lose a child, even if you have another child, you will never be able to replace that child.
We want to ensure that and commit as a hospital to offering the quality that is desirable of the highest standard to all our mothers who come to our referral.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, naitwa Sheldon Asahulu.